Langu Salum Mohamed Mangwinji. Kwa hivyo nashukuru baada ya kufika mradi huu faika kiasi kikubwa sana, sababu maji tulikuwa tunachukua maili kama 7 hivi kuleta Mji Mwema. Kwa baada ya kufika mradi huu nashukuru Mungu umetufadhili. Gharama mara ya kwanza tulikuwa tunachota ndoo shilingi 500 na sasa maji tunachota ndoo shilingi 50. Serikali sasa tunataka lazima tuboreshe zaidi, tuchote maji viwe vingi na umeme uongezeke.
Kwa wanatembea miguu, wanajitika ndoo kichwani kutoka Mikindani hadi hapa, wengine wakitumia pikipiki, wengine ilikuwa wanachota maji wanatuuzia dumu 4 kwa shilingi 3,000.
Naitwa Sylvester Lois, ni mkazi wa Mji Mwema, na nafahamu kwamba jinsi mradi mlivyotuletea ni mafanikio kwetu muhimu. Washukuruni, kunatosha zawadi kubwa sana, tunashindwa cha kumpeni, ila sisi tunashukuru sana mmetupa. Unaona, kupata dumu shilingi 500,000 na kujiongeza madumu mawili shilingi 1,500, wakati tunatumia enzi yetu ya giza hiyo, tunatafuta mji ili ikae sawa, na ndio maana tunataka maendeleo, na maendeleo ndio hii sasa, tumzidi kusogea. Kwa hiyo tunaomba sana mtuzidi kutupendezesha kwa hali ambayo ifikie. Leo hivi tunapata maji shilingi 50 ni bora sana. Kwa hivyo tunaombeni mtusaidie zaidi hapo.
Majina naitwa Engineer Festo Fulgence, ni meneja ufundi. Hapa tulipo ni kituo kikubwa cha uzalishaji wa maji cha Mtawanya, na ndio kituo kikubwa ambacho kinatoa maji kinatoa maji ya kuhudumia mji wetu wa Mtwara Mikindani. Tukaamua sasa kujenga aeration. Aeration maana yake ni kwamba una maji unaya expose kwenye hewa, ili ukisha expose kwenye hewa sasa unatengeneza ile tunaita iron oxide kwa maana ya tope. Sasa ukishatengeneza tope maana yake linatakiwa kuondoka. Mwanzoni kama mnavyoona hii structure tulitengeneza hiyo aeration, lakini ikawa kwamba badala ya kutengeneza tunatengeneza tope linaenda moja kwa moja kwenye pampu. Kwa hiyo zile pampu sasa zikawa zinaziba zile impeller, kwa hiyo zinaharibu pampu. Sasa baada ya Mheshimiwa Waziri kutuma wataalamu wake kuja kutoa ushauri, wakashauri sasa kwamba kwa sababu hii nani aeration ipo inaendelea, basi ijengwe sedimentation. Sedimentation tank maana yake ni kwamba ni tenki ambalo maji yakishatoka kwenye aeration yanaingia kwenye hiyo sedimentation. Kwa hiyo ikiingia kwenye sedimentation maana yake yanatuama. Kwa hiyo inasababisha lile tope sasa lituame kwenda chini, alafu tuchukue maji yaliyoko juu ndio sasa tuyapeleke kwenye mitambo. Lakini isiishie hapo tu, tukishapeleka kwenye mitambo maana yake ile aeration iliyoko kwenye treatment plant iendelee kufanya kazi. Sasa hii structure mnayoiona hapa nyuma yangu ya kwanza ile ilikuwa ndio aerator ya kwanza, lakini kule nyuma ndio ile sedimentation. Kwa hiyo maji yakishatoka kwenye aerator yanaingia kwenye sedimentation, kutoka kwenye sedimentation sasa ndio tunayapeleka kwenye pump.
Naitwa Filipo Chandi, ni mkurugenzi wa idara ya huduma za ubora wa maji Wizara ya Maji. Kama tulivyopata briefing ya asubuhi kutoka kwa RM na kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MTUWASA, ni kwamba walitupa brief ya nini kinachofanyika, lakini pale ofisini tukasema hapana, hatuwezi kujiridhisha pale, tuende field tuone hasa ni nini ambacho kimefanyika. Tumeenda Mji Mwema, tumeona kile chanzo, vile visima vitatu, kwamba vile visima vitatu vina uwezo wa kutoa maji kama lita 1,800,000. Tumetoka huko vile visima mpaka tumeenda kwa wale wanaonufaika, nao wameeleza kwamba awali walikuwa na kero gani, lakini tumeona pia au tumeelezwa pia mahitaji ni lita milioni 11, na sasa hivi tuna uwezo wa kuwapa lita milioni samani, mahitaji ni lita milioni 18, na sasa hivi tuna uwezo wa kuwapa lita milioni 11. Kwa hiyo tuna mapungufu kama ya lita milioni 7, lakini hayo mapungufu tunayakabili vipi? Tumeona Mtawanya pale tunapanua Kwamba tuweze kupata laini za kuleta huku tunapotibia maji. Tunaongeza pale, tunapanua, tunaenda pale kwenye ule mtambo ambao wa aeration. Aeration ni kitaalamu, lakini ni mtambo ambao unaweza wanapeleka maji, wanachanganya maji na hewa ya oxygen, ili yale maji yakishachanganyika na hewa ya oxygen kuna yanatengeneza maji yanajitenga, halafu na tope linajitenga, ili tope lile liweze kuondolewa kiurahisi. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna upanuzi pale ambao unafanyika, na ule upanuzi ukikamilika ambao unaendelea utaweza kutoa lita 1,100,000 kwa siku. Kwa hiyo unaona kwamba yale mapungufu ambayo tulikuwa nayo ya lita milioni 700 tayari tutakuwa tumepungua, tumetoa lita 1,800,000. Kwa hiyo tunazidi kuyapunguza yale mapungufu ambayo yalikuwa. Kwa hiyo hizo ni jitihada ambazo zinaendelea, lakini pia tumeelezwa jitihada zingine zinazoendelea. Kuna ile chemichemi ya Mchuchu nayo iko kwenye harakati za maandalizi, na ile pale nayo ikikamilika tutapata lita 1,700,000 kwa siku. Kwa hiyo yale mapungufu ambayo yanaendelea ambayo yalikuwepo